Mke wangu.
Kiukweli maumivu anayoyapitia Kawina ni magumu sana, na ukizingatia kwamba wakati huo huo ambapo anapomba msamaha ni wakati ambao kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Leila anamtazama mwanaume Manyanya ambaye ndiye ameweza kufanikiwa kuweza kumtoa bikra, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa hii ni hatari kiukweli, ni kwamba mambo ni mazito, yani hapa kinachokwenda kutokea hapo mbeleni kitakuwa ni balaa kinoma noma. Basi nikualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unakubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, ambapo nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli ambavyo ulikuwa uvifahamu. Lakini kabla ya yote niombe msamaha, lakini pia kwa niaba nzima ya timu ya Dunia wanaomba msamaha, wanasema kwamba wanachelewesha kutokana na sababu ambazo kiufupi zipo nje ya uwezo wao, ambazo kiufupi ni ngumu sana kuweza kuzielezea. Yaani kiufupi changamoto ambazo zipo ndani ya uigizaji huu ni ngumu sana, kwa sababu unaweza kuamka mara tu baada ya muigizaji ambaye ni mhusika mkubwa kabisa hana mood ya kuigiza. Sasa utafanyeje? Na movie inatakiwa ipande. Alafu muda huo pia aidha inahitajika aweze kuigiza, muda huo huo pia huyo huyo muigizaji amechukuliwa na mpenzi wake, wameelekea sehemu, au aidha majukumu ya kifamilia yameweza kupelekea pia asiweze kuigiza. Kwa hivyo changamoto hizi zote zinapelekea tamthilia iweze kucheleweshwa, lakini ndio maana kuna vitu vinakuwa vinawekwa kwenye mkataba, lakini mwisho wa siku ndio hiyo. Sasa kuna watu wengi sana ambao wanalaumu sana kwamba mikataba inakuwa inawafunga, lakini kuna muda inabidi iweze kuwa hivyo, kwa sababu mambo yakiwa tofauti basi ndio hivyo, kwa sababu waigizaji pia wanakuwa wanataka waweze kutazama movie, kwa sababu hondo pia unakuwa ni wao. Kumbuka hii ni kazi. Sasa kutokana na hilo basi imeweza kuchelewesha, lakini kwa sasa hivi kila kitu kiko sawa, kiko clear kabisa. Kwa hivyo tamthilia itaendelea kuruka kama kawaida. Sasa tuanze uchambuzi ambapo nitakufahamisha vitu vingi kweli kweli ambavyo ulikuwa uvifahamu. Kwanza kabisa tupata nafasi ya kuweza kumuona Jua akirejea pale nyumbani akimkuta Mdi Mzungu pamoja na dada yake wakienjoy. Kiufupi kaumia sana, kitu kilichopelekea moja kwa moja aweze kuelekea kulewa pombe, kitu ambacho kimemfanya aweze kuwa kujikuta ni mlevi wa ghafla. Yani kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Sasa akajikuta ni mlevi kutokana na hali halisi ambayo anayopitia kulingana na mazingira ambayo yapo, hasa kwa upande mzima wa dada yake ambaye anaishi na jamaa. Sasa kiukweli inaumiza sana kwa sababu ukijaribu kumtazama Jua ni mtu ambaye alimpambania sana huyu Mudi Muzungu pindi alipokuwa akiumwa, alijitahidi sana kumfanyia mchakato au kumhakikishia kwamba anakuwa katika njia ambayo kiufupi anapona na nini. Alidiliki hadi kukopa pesa, kupambana, anapiga simu nyumbani kusudi tu aweze kumtoa hospitali, lakini mwisho wa siku imekuwa kirahisi sana. Sasa hii unaweza ukailaumu, lakini huenda ikawa ni kosa lake pia. Unajua sometimes wasichana huwa wanatamani waweze kuambiwa na kupenda mapema kabisa. Yani wanatamani, yani huwa wanaogopa kusema wao kwamba nakupenda. Msichana siku zote anaweza kaa na kuona anatamani aweze kuwa na wewe, walau akipata chansi hata ya kukusalimia anaona ndo tayari. Yani akipata tu chansi ya kukusalimia anaona tayari kashafanikisha lengo zima, kitu ambacho ni tofauti kabisa. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, kwa hivyo unaweza kumlaumu kwamba angesema mapema walau ingesaidia, lakini ndio hivyo, dada yake aliwahi mapema akaenda akamtunuku kitu. Mwisho wa siku ndio hivyo tena, kilichokuja kutokea hapo imekuwa ni balaa zito kinoma noma, ambalo kiufupi kulielezea inakuwa ni ngumu sana kwa sasa, kumuelezea Jua, kumuelewesha ni ngumu sana. Je, itakuwaje? Jua lazima aweze kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni magumu sana. Sasa zingine habari tumeweza kuona mtafaruku mpya ambao umetokea. Sasa kuna kisa ambacho kilikuwa ni cha hatari kidogo, kwamba tuliweza kumuona ni muda kwanza, ni siku zimepita sasa hivi, ambapo kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa Violet amerejea katika hali yake. Sasa ni wakati amekaa nyumbani. Kwanza kabisa alikuwepo pale Jordan. Jordan akimuelezea, akijaribu kumwambia maneno mangapi mangapi, lakini sasa muda huo huo last on time, unasema last on time, akatokea mwamba mwenyewe huyu jamaa alikuja pale. Sasa Mwanji alivyokuja pale, Mwanji akawa amekuja na nini, lakini kumuita mpenzi wake na nini hivyo, kitu ambacho kiufupi kama unavyofahamu ni kwamba kwa upande mzima wa Violet hapendi na hataki hicho kitu. Kwa hivyo ikawa ni chance yake Laiza kuhakikisha kwamba anamwambia Jordan, anatumia Jordan Kwamba Jordan ndiye mpenzi wake. Sasa hicho kitu kifupi kimekuwa ni kitu ambacho ni kama moja kati ya njia ambayo kifupi Jordan ni kama kachukua point, kwa sababu at the end ni kwamba alijikuta Violet akimkumbatia kulingana na mazingira yale, na hiyo yote ni kutokana na hali halisi ambayo aliyoipitia, hasa jinsi akifikiria kwamba kwa sasa anajua kabisa Violet kwamba Manyanya ameshakwisha kufariki. Kwa hivyo akimkumbatia vile, kuna namna anakumbuka, anapata maumivu na hisia ambazo kiufupi zinakuwa ni za moto sana, kulingana na mazingira kwamba Manyanya alikuwa ni rafiki yake na Jordan ni wa karibu sana, ambaye at the end ndio hivyo Violet alijikuta akienda kulala naye, kitu ambacho ni balaa zito kinoma noma. Sasa tukiachana hao, pia kuna jambo jipya ambalo kwa kifupi Mwanji yeye anasema hakubali kabisa. Tuliweza kuona Mwanji alikuwa tayari hata kwenda polisi, alipelekwa polisi, lakini alikuwa hayupo tayari kuweza kumwacha Violet. Kwa hivyo hicho kitu bado kinaendelea. Yani sasa hapa hii inakuja kutengeneza mwanzo mpya. Ni sasa hivi bato jipya ni la huyu ambaye ni Jordan pamoja na Mwanji, ndio bato ambalo linalokwenda kupikwa sasa hivi. Sasa kitu pekee ambacho watu wengi sana wana hamu sana kuweza kukiona ni swala zima la Mio pamoja na Hawa, ambapo Hawa tunafahamu kabisa ni kwamba tayari wameshakwisha kutuma zile video, yani tayari wameshatumiana vile video. Sasa kitu pekee ambacho tuna hamu nacho tukiachana hii issue ya Kawina ni kwamba tuna hamu sana kuweza kuona hasa ni kipi hasa kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata, yani tutazame kipi kinachojiri kwamba katika na sasa ndio ambayo itakuwa point kali sana, yani hapa vita inakwenda wali sawa. Kwa upande mzima wa Hawa alijitahidi na kuweza kujikaza sana, lakini kiufupi alikuwa anajua maumivu ya kipi ambacho kinachokwenda kutokea, na ameamua kufanya hivyo kwa sababu alikuwa hana namna, kwa sababu anaogopa kuweza kulala naye. Sasa kama angelala naye basi aidha mtu mwingine pia angetumia huo udhaifu kuutumia pia. Kwa hivyo moja kwa moja ndio kitu alichokiwaza. Sasa katika issue ya Manyanya hapa katika hatua inayofuata ni kwamba Leila sasa anakwenda kumuonyesha nani huyu ambaye ni hapa Leila anataka kuweza kuhakikisha anatengeneza pointi ambazo atazitumia kuweza kumuumiza. Ni hata kama siku kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Kawina akimfumania Manyanya pamoja na Leila, basi asilalamike. Ndio kitu ambacho Leila alikuwa kikitengeneza pale, kwamba hata ikitokea labda amejikuta anazuia zuiwa na nini, kwa hivyo asilalamike. Kwa hivyo ndicho kitu ambacho kinachokwenda kutokea hapo. Sasa hapa kwa upande wangu mimi binafsi namshauri Kawina amwelezee Manyanya hii situation inayomkuta, halafu Manyanya mwenyewe atafute namna ya kufanya, japokuwa itakuwa ni ngumu sana. Sasa hili ni balaa zito. Basi tukutane katika inayofuata. Huu ulikuwa ni uchambuzi kwa kina. Tukutane katika inayofuata. Asante kwa kuwa na mimi. Hakikisha tu unabonyeza neno sasa, udondosha maoni yako. Niseme sina ziada kwa leo, asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa hatimaye Leila imekuwa ni siku yake ya furaha kweli kweli, kwa sababu moja kwa moja kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mr. Manyanya ameweza kurejea na kwa sasa watakuwa pamoja. Yani hili ni balaa zito. Sasa kitu pekee ambacho hujui ni kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo Manyanya anakwenda kukamatwa sasa. Yani hapa ndio sehemu ambayo kiufupi kwa upande mzima wa Mr. Manyanya itakuwa ndio siku ya zile wanaita siku za mwizi ni 40. Basi hapa ndio siku zake za mwisho za Manyanya zinakwenda kupatikana. Kwa hivyo moja kwa moja hapa inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, kuna namna ambayo inakuwa ni tofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa jinsi mambo yanavyokwenda, lakini pia kuna mambo ambayo hayakuwa sawa, na huenda ukawa unajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje kwamba imekuwa ni muda mrefu sana kwa upande mzima wa tamthilia ya Dunia ilikuwa haijarushwa, muda wa takriban siku 7 na zaidi zilikuwa zinaelekea kuweza kukamilika. Kwa hivyo huenda ukawa unajiuliza kwamba je, ni kipi hasa ambacho kilikuwa nyuma pazia au ni jambo gani ambalo limeweza kupelekea swala hili liweze kuibuka moja kwa moja. Sasa wakati tukiendelea na hayo, basi nikualike nikwambie tu kwamba kuna sababu au vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa, hasa kwa upande mzima wa waigizaji, kwa namna jinsi mambo yalivyokuwa yakienda. Kwa hivyo hii imeweza kupelekea moja kwa moja mambo yaweze kuwa tofauti kabisa na jinsi yalivyopangwa. Kwa hivyo imepelekea ichukue muda mrefu sana. Kuna baadhi ya waigizaji ambao walikuwa wanataka kuweza kuondoka kwenye tamthilia ya Dunia. Kwa hivyo imechukua muda mrefu sana jambo hili kuweza kuwekwa sawa, ila kwa sasa hivi jambo liko sawa kabisa. Kwa hivyo kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kimeweza kufanywa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa mambo yatakuwa mazuri na kila kitu kitakuwa kikienda sawa kabisa. Kwa hivyo hii inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na hapa siku zote kama kawaida yetu huwa tunazungumza uchambuzi, na kwa leo, siku ya leo, uchambuzi wa leo nitakufahamisha mambo ambayo yanakwenda kujiri, lakini pia nikikujuza ni kipi hasa ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa sawa sawia kabisa. Lakini pia nitakufahamisha vitu vingi. Kwanza kabisa tukianza uchambuzi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumza uchambuzi kwa kina, lakini pia nikujuza vitu vingi kweli kweli. Sasa mwanzo kabisa, kama tulivyoona tamthilia hii ilivyoanza, tuliweza kuona kwamba Lamio alikuwa akitaka kuweza kusukuma kete, yani anataka kuweza kusukuma iweze kwenda moja kwa moja imfikie mwamba mwenyewe. Sasa ilikuwa ni wakati mgumu sana. Sasa tukiachana nao, tukapata nafasi pia kuweza kumuona bidada Joa alikuwa akifanya usafi pale nyumbani na nini. Baadaye Mudi Muzungu akawa amekuja, lakini wakati Mudi Muzungu anakuja ni wakati ambao pia kwa pale mzima wa dada yake walikuwa wameshukisha kuzungumza, na kwa sababu alikuwa hamuelewi kwa mazingira hayo ni kipi hasa ambacho anachokiwaza kwa sasa. Ni kiufupi alikuwa ni kama vile kachanganyikiwa Joa huyu, yani kuna vitu ambavyo alikuwa anaviwaza ambavyo kiufupi vilikuwa vinamchanganya sana. Kwa hivyo kutokana na hayo basi akapelekea moja kwa moja hali iweze kuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo kuna namna ambayo imekuwa ni ya kitofauti, lakini pia kwa asilimia kubwa unajua mapenzi ni kitu ambacho kiufupi huwa kinaumiza sana, hasa pale ambapo unapojitoa kwa mtu alafu mwisho wa siku yeye asitambue thamani yake kwako. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hii inaumiza sana ukilinganisha kwamba ni kweli Joa alikuwa anampenda sana, ndio maana alikuwa akijitoa kwa kila hali, kwa kila namna, lakini kwa upande Mudi Muzungu, kwa upande wa huyu ambaye ni dada yake, yani ndo hakutakiwa kumpata kirahisi vile. Kwa hivyo moja kwa moja hili linakuwa ni balaa zito. Kajitahidi sana kumwambia Mudi Muzungu na akamwambia vitu ambavyo kiufupi ukivifikiria vinakuwa vina pointi fulani hivi ambazo zinakuwa zina mata, yani zinakuwa zina maana katika jicho la kawaida. Kwa hivyo kwa asilimia kubwa hapo ilibidi iweze kuwa hivyo, japo ndo hivyo imetokea, hakuna namna nyingine. Sasa wakati haya mambo yakijiri na mambo yakiendelea, basi nikusiendelea kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo. Basi kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikwambie tu kwamba wakati haya yanajiri, basi endelea kuenjoy. Sasa tukiachana hapo ni kwamba pia tumeweza kuona kwa wakati mwingine pia jambo lingine kabisa ambalo tumeweza kushuhudia. Ilikuwa ni mipango ambayo ilipoanza rasmi. Hapa ilikuwa ni issue nzima ya huyo ambaye ni Leila. Leila moja kwa moja aliona kwamba hapo kuna trick anatakiwa aseme. Kwanza kabisa kiufupi ni kwamba kadanganya. Yani kiufupi ni kwamba ameweza kudanganya kwamba kuna watu ambao walikuja pale au kuna namna ambao amedanganya moja kwa moja ili kusudi kuweza kufanikisha lengo lake, maana kama asingefanya hivi basi hakuna ambacho angechoambiwa. Ndio maana akaamua kudanganya ili kusudi kama akidanganya basi kuna namna ambayo anaweza kawini huu mchezo au huu mchongo kwa wini, kwa sababu inakuwa hamna namna nyingine kulingana na mazingira ambayo yaliyopo. Kifupi, mpango ambao alikuwa amepanga Leila umeweza kutiki na moja kwa moja jamaa Kawina ameona ni vyema aweze kumuita Mr. Manyanya aweze kuja hapo ili kusudi waweze kujadiliana, waone wanafanyaje ili kusudi kuweza kuhakikisha ulinzi unaimarishwa na unakuwa ni madhubuti kamili. Japo ni kibarua kizito na ni kazi kweli kweli, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, inabidi iweze kuwa hivyo. Sasa hapo ni balaa zito kinoma noma. Nikusihi tu endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Kabla sijakufahamisha ni kipi au ni mambo gani hasa ambayo yanakwenda kujiri, kwanza kabisa sasa kuna ile issue ya huyu ambaye ni Hawa. Hawa akajichanganya sana. Ni bora angemwambia ukweli wote kwamba amelala au kafanya mapenzi. Kuna namna ambavyo angemwambia au akampigia Kiswahili fulani hivi ambacho kiufupi kingeweza kumuelewesha, yani angeweza kuelewa kwa namna moja au nyingine. Sasa hii inakuwa ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu kwa mazingira hayo yanakuwa yanapelekea hali iweze kuwa tofauti, lakini pia hiki kinakuwa ni kitu ambacho kinakuwa sio au sio fair. Sasa hapa hii itakuja kumletea shida sana kwa upande mzima wa ambaye ni Hawa, kwa sababu kuna namna ambayo inakuwa ni ya kitofauti zaidi, ambayo kiufupi inakuwa inaleta shida na inakuwa sio. Sasa tuje katika segment ya mwisho hapa, Hawa akajichanganya, yani kuna namna ambavyo ule wa jamaa watakuja wamuwashie moto na mwisho siku hali itakuwa ndivyo sivyo. Sasa hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa tukija katika segment ya mwisho ya Mr. Manyanya, hapa ndipo ambapo kuna balaa zito. Kwanza kabisa hapo kwa upande wa Leila kafurahi sana, na pindi Mr. Manyanya atakapoondoka, pindi Kawina atakapoondoka, basi Leila atataka aweze kulala naye hapo hapo, kwa sababu kiufupi yani kamisi sana. Kwa hivyo katika hatua inayofuata tutapata nafasi pia ya kuweza kuona hasa kilichojiri. Sasa issue ni kwamba kwa sasa tamthilia hii itakuwa ikiruka mapema kabisa, kwa hivyo wasiwasi wote hamna shida, mambo yatakuwa ni shwari kabisa. Kwa changamoto iliyokuwa imejitokeza hiyo imeshakuwa solved, na kwa sasa mambo yatakuwa ni bomba kabisa, tamthilia itakuwa inabamba kinoma noma. Basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Basi tukutane muda na saa mwingine, asante. Sasa hatimaye Leila imekuwa ni siku yake ya furaha kweli kweli, kwa sababu moja kwa moja kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mr. Manyanya ameweza kurejea na kwa sasa watakuwa pamoja. Yani hili ni balaa zito. Sasa kitu pekee ambacho hujui ni kwamba hapa ndio sehemu pekee ambapo Manyanya anakwenda kukamatwa sasa. Yani hapa ndio sehemu ambayo kiufupi kwa upande mzima wa Mr. Manyanya itakuwa ndio siku ya zile wanaita siku za mwizi ni 40. Basi hapa ndio siku zake za mwisho za Manyanya zinakwenda kupatikana. Kwa hivyo moja kwa moja hapa inakuwa ni balaa zito kinoma noma. Sasa ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo, kuna namna ambayo inakuwa ni ya kitofauti zaidi, hasa kwa upande mzima wa jinsi mambo yanavyokwenda, lakini pia kuna mambo ambayo hayakuwa sawa, na huenda ukawa unajiuliza kwamba imekuwaje kuwaje kwamba imekuwa ni muda mrefu sana kwa upande mzima wa tamthilia ya Dunia ilikuwa haijarushwa, muda wa takriban siku 7 na zaidi zilikuwa zinaelekea kuweza kukamilika. Kwa hivyo huenda ukawa unajiuliza kwamba je, ni kipi hasa ambacho kilikuwa nyuma pazia au ni jambo gani ambalo limeweza kupelekea swala hili liweze kuibuka moja kwa moja. Sasa wakati tukiendelea na hayo, basi nikualike nikwambie tu kwamba kuna sababu au vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa, hasa kwa upande mzima wa waigizaji, kwa namna jinsi mambo yalivyokuwa yakienda. Kwa hivyo hii imeweza kupelekea moja kwa moja mambo yaweze kuwa tofauti kabisa na jinsi yalivyopangwa. Kwa hivyo imepelekea ichukue muda mrefu sana. Kuna baadhi ya waigizaji ambao walikuwa wanataka kuweza kuondoka kwenye tamthilia ya Dunia. Kwa hivyo imechukua muda mrefu sana jambo hili kuweza kuwekwa sawa, ila kwa sasa hivi jambo liko sawa kabisa. Kwa hivyo kila kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kimeweza kufanywa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa mambo yatakuwa mazuri na kila kitu kitakuwa kikienda sawa kabisa. Kwa hivyo hii inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri zaidi. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na hapa siku zote kama kawaida yetu huwa tunazungumza uchambuzi. Na kwa leo, siku ya leo, uchambuzi wa leo nitakufahamisha mambo ambayo yanakwenda kujiri, lakini pia nikikujuza Ni kipi hasa ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika ili kusudi mambo yaweze kwenda sawa sawa sawia kabisa. Lakini pia nitakufahamisha vitu vingi. Kwanza kabisa tukianza uchambuzi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tuzungumza uchambuzi kwa kina, lakini pia ni kujuza vitu vingi kweli kweli. Sasa mwanzo kabisa.